إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khutba yetu ya leo ni kwa unwan kuabudu Mungu sio watu. Kwa maana watu wafaa wamuabudu Mungu wa watu, hawafai kuabudu watu. Fallahu subhanahu wa ta'ala khalaqana jami'an, Mwenyezi Mungu aliyetakasika ametuumba sisi sote, rijalan wa nisaa, wanaume kwa wanawake, jinnan wa insa, majini kwa binadamu, hukaman wa mahkumin, mahakimu na wenye kuhukumiwa, uruban wa ajma, Waarabu na Waajemi na wasiokuwa Waarabu, linaabudahu wahdahu, ili tumwabudu yeye peke yake, hatta nastaqima ala tauhidillahi wa ta'atihi, mpaka tulingane kwenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu na kumtii yeye. Hii ibada wanavyoni wasema hiya al-Islam, ibada ni Uislamu. Summiya al-Islamu ibadatan, Uislamu umeitwa ibada li'annahu dhullun wa khudu'un lillahi subhanahu, kwa sababu ni kujidhalilisha na kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu aliyetakasika. Wasummiya hadha ad-dinu al-islama, na hii dini imeitwa al-Islam. Hii dini imeitwa al-Islam li'annahu khudu'un lillahi wa inqiyadun liamrihi subhanahu, kwa sababu ni kumnyenyekea Mwenyezi Mungu na kufuata amri zake aliyetakasika. Tayyib. Wa ibadatullah, ibada kumwabudu Mwenyezi Mungu, tashmulu kulla ma yataallaqu bid-din, hukusanya kila kilichofungamana na dini. Akhil karim, ndugu mkarimu, ittakhidh min alfashli sulaman linnajahi, chukua kutokamana na kufeli kwako ngazi ya kupacha nusra. Wa min alhazimati tariqan ila nasri, na kwenye kushindwa chukua ni barabara ya kushinda. Kufeli chukua ni barabara ya kufaulu. Wa minal maradh, na kutokamana na ugonjwa, Fursatan lilibadati, chukua ni fursa ya ibada. Wa min alfaqri, na kutokamana na ufukara, wasilatan ila alkafahi, chukua ni barabara ya kujitetea na kujikomboa. Wa min alalami, na kutokamana na matungu na maumivu, baban ila alkhuludi, ufanye ni mlango wa kupata umilele wewe. Wa min adh-dhulmi, na kutokamana na dhulma, hafizan litaharruri, chukua nchenye kukusanya taharrur, wewe kuwa huru usiwe mtumwa. Wa minal qaidi, na kutokamana na vifungo, ba'ithan ala al-intilaqi, iwe ni wenye kukufiki kupelekea wewe kutoka, kuachwa huru. Yaqulu al-hukama, mahukama wanasema yujadu sab'atu ashya'a tudammiru al-insan, kwapatikana mambo saba humvunda mwanadamu. Mambo saba humvunda mwanadamu. Asiyasatu bila mabadi, siasa bila mabadi. Mtu akanyuka tu siasa, hana mabadi yoyote. Kuwa na mabadi, chochote utakachokifanya ataka uwe na mabadi yanayo. Sikiliza sana ulama wanavyosema. Mambo saba humvunda mwanadamu. Siasa bila mabadi, mtu mara kunyuka tu siasa. Almut'atu bila dhamirin, starehe bila dhamiri. Yaani mtu akajivurumiza kwenye starehe tu na raha, hana dhamiri yoyote, amevundikiwa. Atharwatu bila amalin, utajiri bila kufanya kazi, mvunda mwanadamu. Hata mwanangu Faisal Muhammad Ali Mandiri huyo ana msemo usema tajirun bila dinar, tajiri bila dinari. Sawa, nimestadili kwa huu msemo wake kwa sababu hapa sema tharwatu bila amalin, utajiri bila kufanya kazi humvunda mwanadamu. Almarifatu bila qayimin, ujuzi bila misingi. Ujuzi bila misingi humvunda mwanadamu, kwa sababu hata usomi hata ujuzi unataka misingi. Ujuzi bila misingi humvunda mwanadamu. Atijaratu bila akhlaqin, biashara bila tabia. Fanya biashara huna tabia, na biashara mambo ya muamala na watu, kuamiliana na watu, na kuamiliana na watu hata uenteshi, kuamiliana na watu hata uwe mtu wa dhihaka, dhihaka zisizopita kiasi. Isiwe mnifanyi biashara unataka tukua utakienda, utavundikiwa. Alilmu bila insania, elimu bila binadamu. Mwanachuoni kikweli huna binadamu, humvunda mwanadamu. Alibadatu bila tadhhiya, ibada bila kujitolea pia humvunda mwanadamu. Haya ni maneno ya hukama. Ayuha alikhwa, inna alislama aqidatun wa ibadatun. Uislamu ni aqida na ibada. Aqida ni mtu kujifunga, litakuja kutafsiriwa lilivyo ili neno. Aqida ni mtu kujifunga na mambo. Hapa nimefungika, hataki Mungu nijifungue nende pahala fulani. Ama ukafungika kwa mambo fulani usiyafuatie, ubaki pale pale alipokufunga napo Mungu. Kwa hivyo Uislamu ni aqida na ibada. Wa watanun wa jinsia, na Uislamu ni watan, na watan ni ardhi na ni jinsia. Haya mambo yana ufafanuzi mpana, lakini hayatoshi kwa hotuba ya Ijumaa. Uislamu kuwa ni ardhi, uwatwani na ujinsia. Wa samahatun wa quwwa, na Uislamu ni samaha, usamehevu, na Uislamu ni nguvu. Wa khuluqun wa maddatun, na Uislamu ni tabia Na ni mada. Maddatun ni al-usulu wal anasiru allati minha yatakawanu jinsiyatan kanat au maanawiyan, kwa maana ni misingi ambayo hutengenezeka mambo kupitia kwa misingi hiyo, kwa hisia ama kimaanawia. Tayib, kuna nguvu za kihisia, ni wewe uwe na nguvu. Kuna na nguvu na kijinsia, jinsia ni wewe. Maanawia ni nguvu za kimaana, ambao bila shaka ufafanuzi ni mkubwa sana. Na Uislamu ni thaqafatun wa qanunun, ni thaqafa na athaqafatu an-nidham. Uislamu ni nini? Ni nidhamu. Ndipo Mtume kiongozi wa Uislamu alikuwa ni mfano wa kipekee kwa nidhamu. Ukimuona mtu ni Muislamu hana nidhamu, ni Muislamu aso Uislamu, kwa sababu Muislamu ni mbali na Uislamu ni mbali. Tayib, as-sual limanil ibada, hii ibada ni ya nani? Kwa sababu unatakiwa muabudu Mungu peke yake, usiabudu watu. Ibada ni ya nani? Waman huwa mustahiquha, ni nani mstahiki halisi wa ibada? Mstahiki wa ibada ni nani? Alladhi yastahiqu alibadata huwa Allahu jalla wa ala. Anayestahiki ibada ni Allah aliyetukuka, aliye wa juu. Wahdahu duna ghairihi, yeye peke yake bila mwingine hastahiki ibada. Falibadatu la takunu illa lilkhaliqil mun'imi. Sikia wanavyoona wanasema ibada haiwi kwa yoyote isipokuwa ibada inakuwa ni kwa muumba almun'imi, mwenye kuneemesha. Ibn Jarir asema fa innal ibadata la yastahiquha illa man lahu ghayatul ifdal wa huwa Allahu ta'ala. Ibn Jarir asema ibada haistahiki isipokuwa kwa yule mwenye kikomo cha kufadhili, mwenye kikomo cha kufadhili. Wa huwa Allahu ta'ala, naye ni Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Wal ifdhalu al ihsanu, na ifdhal ni ihsan. Yaqulu shair alhamdulillahi al-aliyyi al-a'zami dhil fadli wal majdi al-kabir al-akrami al-wahid al-fard al-jawad al-mun'imi. Alhamdulillahi al-aliyyi al-a'zami, himdi ni za Mwenyezi Mungu aliye wa juu, aliye mkubwa sana. Dhil fadli wal majdi al-kabir al-akrami, mwenye fadhila na utukufu mkubwa mkirimu zaidi. Alwahidi alfardi aljawadi almun'imi, wa pekee, mmoja wa pekee, mtoaji mwenye kuneemesha. Walmutafadhilu, na mwenye kufadhili ni nani? Huwa mudda'i alfadli ala ghairi, ni mwenye kudai kufadhili asiyekuwa mwingine. Wa minhu qawluhu ta'ala 24 suratul Mu'minun, yuridu an yatafadhala alaykum, anataka kuwafadhili nyinyi. Kwa hivyo ibada ni ya mwenye kufadhili. Tayib, annasu al-yawm ya'buduna an-nasa, watu leo wanaabudu watu. Hapo sikiliza sana, na ni kazi kubwa hii ambayo inataka ifanywe na watu wa tauhidi, bali ni ibada kubwa ambayo inatakana ifanywe na sisi mashekhe, tena kwa kasi sana. Watu leo wanaabudu watu, lakini twataka msingi wa ibada ya watu kuabudu watu kwenye riwaya, tena kwa kitu ambacho ilikuwa ni atabjilu watakrimu, lakini msimamo wa Mtume kwenye hili. Sikia, Qais ibn Sa'd asema Ataitu lhirata, nilikuja Hira, ni miji katika miji ya Iraq. Nilikuja Hira. Faraaituhum yasjuduna limarzubana lahum, nikawaona watu wa Hira wanawasujudia wakubwa wao. Na hapa katika Alqamusul Muhit asema raisul fursi, lakini kila muadham anayeadhimishwa kwao ajulikana kana Marzuban. Sasa nilipowaona hawa wanamsujudia mkubwa wao, fakult, mimi nikasema, Qais ibn Sa'd, sikia, nikasema Rasulullahi ahaqu an yusjada lahu, Mtume wa Mwenyezi Mungu ndiye mwenye haki zaidi ya kusujudiwa. Mtume wa Mwenyezi Mungu ndiye mwenye haki zaidi ya kusujudiwa. Qala Qais asema, faataitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, nikaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ashayaona ya huko, na akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu ni haki zaidi ya kusujudiwa. Kisha akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqultu, nikasema, akamsema kumwambia Mtume, inni ataitu alhirata, mimi nimekwenda Hira, faraaituhum yasjuduna limarzubana lahum, nikawaona wanawasujudia viongozi wao wa ibada, mabatariq, batariqa wal asaqifa, wale maaskofu wao. Na batariqa ni wakuu wa maaskofu. Sasa wanawasujudia. Kais amuhadithia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akamwambia, fa anta ya Rasulullahi ahaqu an nasjuda laka, wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, sisi ni haki zaidi kukusujudia, sisi ni haki zaidi kukusujudia wewe kuliko wanaosujudiwa hao na watu wao. Sikiliza neno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anavontibu huyu bwana. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, araaita law mararta biqabri akunta tasjudu lahu, waonaje Kais, lau utapita kwenye kaburi langu wewe utakuwa mwenye kulisujudia? Ukipita kaburini kwangu utakuwa mwenye kulisujudia? Kaisa sema qultu la, nikasema hapana, kipita kaburini kwako silisujudi. Qala, Mtume akamwambia, fala taf'alu, kwa hivyo basi musifanye. Musifanye vipi? Wewe muono wako umeona nyinyi masahaba ni haki zaidi kunisujudia kuliko wale namna wanavyowasujudia maaskofu wao na wakuu wa maaskofu wao. Nyinyi kwangu musifanye. Hebu hapo peleleza vizuri kama ni mtu wa tauhidi na waipenda tauhidi na wapenda kulingania tauhidi. Hapo umestafidi nini? Umesoma nini? Mimi nimesoma kwa ibara hii ya kwamba Mtume amwambia, waonaje ukipita kwenye kaburi langu utalisujudia? Akunta tasjudu lahu? Kaisa akamwambia hapana. Mtume akamwambia basi musifanye. Sasa kule kama umepita kaburini mwangu, aliyoko kaburini ni alo hai ama ni maiti? Maiti. Hutanisujudia, basi musifanye. Ikiwa musifanye ni musifanye, niko hai. Sasa ikiwa ni musifanye niko hai, iko wapi barabara ya mtu kufanya unyenyekevu kwa kaburi lolote kati ya makaburi yanayoidai kwamba kuwa makaburi avenye manasib, ya wenye amwal, ya wenye sharaf, ya wenye quwa na jabarut na kibria? Wapi njia?
Hakuna njia. Ndiyo ukikarini kuziozesha aya kwa aya kwenye mfumo wa tauhidi, ndipo utakuta aya katika Suratul Hujurat, ambayo hii inaitwa sura ya adabu, ya kumfundisha mtume adabu. Asema innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun, wale wanaokuicha wewe mtume nyuma ya kizuizi. Mtume uko ndani ya nyumba, wewe uko ndani ya nyumba, ya Muhammad, ya Rasulallah, ya ibna kadha, aktharuhum la yaqilun. Qur'ani inasema wengi wao hawana akili, kwa mujibu wa sura ya adabu inayojulikana kama Suratul Hujurat. Jaza kidogo kwa kuunganisha mambo. Ikiwa mwenye kuniita mimi nyuma ya pazia, niko ndani uko nje ukaniita, wengi wao hawana akili, nami niko hai, niko ndani tu, ukaniita nje. Ukenda ukimpigia kelele kaburini ufie ndani ya kaburi, uwe uko nje, huwa kishaa chako cha kiasi gani? Huwa kukosa kwako akili kwa kiasi gani? Hakadha alquran, hakadha alquran, wa hakadha alaqida, wa hakadha altauhid, wa yanbaghi an yakuna almuwahhidu hakadha, kama ilivyo Qur'ani tukufu. Sasa na hapa mwambia, ukipita kwenye kaburi langu silisujudi, musifanye. Sasa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza musifanye, niko hai, zuia. Walamma qadima Muadh min ash-Sham, Muadh alipokuja kutoka Sham, Syria, sajada linnabii sallallahu alaihi wasallam, kamsujudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mutaielewa sijida gani? Si sijda ya kuanguka kumsujudia, ni kumpakana zile heshima munazozitoa kotini, munazozitoa kwa wakubwa na watawala hizo. Lakini sisi tunaangalia mfumo wa dini yetu kwenye hili, katika babu saddi dharai, mlango wa kuzibaziba na kuwekaweka misingi, al-umuru allati tufdhi ila shirk, mambo ambayo yaweza kukupelekea wewe katika ushirikina. Aliporudi Muadh kutoka Sham, sajada linnabi, kampa mtume heshima. Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ma hadha ya Muadh, ma hadha ya Muadh. Kwanza hebu sikiliza hivi, nyinyi venye lugha ya Kiarabu, hadha ishara hapo iko wapi? Iko kwenye hadha yote ama iko kwenye mkato wa kija kilima hiko? Ini mvajuzi zaidi wa lugha. Mimi ninavyofahamu ni kwamba iko kwenye ishara, iko kwenye mkato wa kilma dha. Ha litambih, ni kama kumweka mtu tayari, na sisi tuna mienendo yetu wa kumweka mtu tayari. Naweza kukwambia we si kwa ujauri, he kikwetu, walat ya talaba, ni kwenda hata masolja wetu hapa hawafanyi parade tu, lakini parade commander kwa sababu parade, kwambia parade, taona kila mtu kwa osi, ni kumweka tayari, kwa kuwa akikwambia parade unakauka, kuna amri inataka kuja ufanye. Hakadha. Nimeleta hiyo mifano hiyo kuileta bandarini uzidi kufahamu, kwa sababu wengine wazito sana katika kufahamu. Kusema ma hadha ya Muadh ni kana kumshtuko wa kumzindusha kikwetu, ni yapi hao unayoyafanya. Na wakati mwingine Mtume SAW sallam huja akashtua kwa kumwadhimisha Mungu. Si sharia kuadhimisha Mungu hapo. Na nafikiri ni huyu huyu Muadh Wakati alipozikwa asemaje? Hudhuri ya wenye kuzika katika malaika si walikuwa ni wengi? Si ni Muadhi jam? Taib. Mara mtume kasikika amewekwa Muadh, asema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Desturi ya maswahaba kumfuata kiongozi wasinkose kwa yote, ilikuwa mtume alifanyalo, sahaba hutaka alifanya lisikose. Wallahi, kifungo cha mtume cha wakati huo, anakasipacha sema wakati huo kulikuwa na vifungo. Kifungo si uqda, au si? Na uqda si chochote, hata uzi waweza kupitisha ukafunga. Mimi takwambia kifungo. Sasa maswahaba katika kumfuata mtume, kifungo hiki kwenye nguo mtume kiwa hakuna, walikuwa hawasemi, kila mmoja akipeleka mkono kwip pip, ili akitokea mgeni wowote akimuona kiongozi na venye kuongozwa uniform kwenye yote, ndipo mtume akaswali na viatu. Mambo ataka utaratibu, sikuswali na viatu ungie na mabuti ya jeshi waswali hapo, shati tusikizane. Ndipo mtume akaswali na viatu. Aliposwali na viatu na masahaba akavua viatu, wakavaa viatu. Alipopewa message kutoka kwa Mungu, Jibrili kamwambia kivue kiatu kina najisi. Mtume katukua kiatu kakitupa. Maswahaba kwa kuwa wataka kila wakionekana uniform na mtume, na wao wote wakatoa viatu wakazitupa. Mtume akitoa salamu, ndundiko wa viatu. Mbona mumefanya hivyo? Tumekuona ukifanya tukafanya. Al-aslu fi dini al-ittiba'u, msingi katika dini ni kuandama, na wa kuandamwa ni mtume, si mtu. Mtu huandamwa kwa misingi ya mtume atakavyo. Ndipo hata aya atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum, atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Mbona katika ulil amri minkum haikuja hiyo hiyo atfu ya wau na atfu ya taa, kusema atiu Allah wa atiu rasula wa atiu ulul amri? Kwa sababu ulul amri utiifu wake kwa mipaka fulani. Kuna mipaka ikiwa ina uhalifu wa mwalimu wa Uislamu, mimi sikutwii. Hata tukakosa wafuasi, hatutaki wafuasi katika dini, twataka waandamaji wa dini. Lianna al-asla fi dini al-ittiba'u. Tayib, sasa twende sasa katika kaburi. Mtume sema Allahu Akbar, maswahaba nao wakasemaje? Allahu Akbar. Lakini hebu mtu aifuate hadithi mwanzo mpaka mwisho na sherhe zake, utakuta kwamba aliuma, mbona kapata mshtuko wa kusema Allahu Akbar? Akasema nimeiona kaburi ikimfinya Muadh. Ikiwa kaburi leo imemfinya Muadh, nani atakayepata salama na mfinyo wa kaburi? Basi likanitoka kumwadhimisha Mungu kusema Allahu Akbar. Sasa angalia ufahamu utakiwavo vengine usiokuwa ufahamu aloufahamisha mtume kuwafahamisha walotaka kufahamu. Walielewa kwamba kwa sisi tuweza kuzika na tukapiga takbiri zaidi, hatujui ni Idul Fitri wala Idul Adha. Mtu uzikwa Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tukisema hivi si kwa kuwa ni watu wa kupenda mizozo, ni watu wa kuipenda sunna. Sisi tuipenda sunna, na ajuae kwamba kuwa Sheikh Bahero ni mmoja kati ya wapenzi wa sunna ni Rabbu samawati al-ula alladhi ala al-arshi istawa. Sasa sitaki ushuhuda wa mtu mwingine mimi. Kafa billahi shahida, Mungu atosha kwamba kuwa ni shahidi kwamba kuwa ni watetezi wa sunna. Twaipenda sunna.
Sasa sitaki ushuhuda wa mtu mwingine. Sasa hapa haikusemwa zipigwe takbiri zaidi wakati wa kuswali. Fahim? Sasa angalia hapa, ma hadha ya Muadh? Kwa nini aseme ma hadha? Kama amempigia sijda tu, angelinshika kitwa kifalume na kiaskofu kama kumuidhinisha, haya sasa nyuka. Sivyo tunavyofahamu? Mtu akija akianguka kwa kumsujudia mtu, basi ule achihumpa kama kumpa majaza, sasa ruhusa ndipo anyuke. Kafanya hivyo Mtume? Mtume hakufanya hivyo. Na huu mshtuko kusema ma hadha ya Muadh, kikwetu sisi shekhe tufahamu hivi, nkana kumwambia ni yapi hao yafanyao, ni yapi hao yafanyao, kwa kuwa yale mambo hayana mwelekeo. Ndivyo sivyo Waislamu? Liman kana lahu qalb. Sasa Mtume alipomwambia ma hadha ya Muadh, qala, Muadh akamwambia ukweli, na ndivyo jinsi walivyokuwa salafu na swali, ni wa kweli hata kwa jambo ambalo lilikuwa halina mwelekeo katika dini, huwa wa kweli ili wapate kujua ukweli. Akaambia, ya Rasulullahi, ataitu Shama, nimekwenda Sham, Syria, fawafaqtuhum, nikaafikiana na wao, nikawaafiki wao, yasjuduna liasaqifatihim, wakiwasujudia maaskofu wao, wa batwariqatihim, raisul asaqifa, na wale viongozi wa maaskofu. Fawadidtu, nikapenda mimi, huu mwambia Mtume, fawadidtu fi nafsi, nikapenda kwa nafsi yangu, an naf'ala dhalika bika, sisi tukufanyie wewe hivyo, kwa sababu wewe ni ya haki zaidi kuliko wale. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la taf'alu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema musifanye. Na hii hadithi rawahu Ibn Majah. Sikiliza ufafanuzi na sherhe ndogo. Wama fa'alahu Muadhun linnabii sallallahu alaihi wasallam, aliyoyafanya Muadhi kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa hayyun, na Mtume uko hai ataka kumfanyia, min babi tahiyati wal ikrami wat tawqiri, ni katika mlango wa maamkuzi na kumkirimu na kumuheshimu, si sijida moja kwa moja. Wa maa dhalika, pamoja na hayo, qala lahu, Mtume kamwambia, fala tafalu, musifanye. Ikhwata al-iman, wacha ni watafsirie kidogo maneno ambayo yako katika al-mawsu'atul fiqhiyya. Mwenye mawsu'atul fiqhiyya asema hivi: ajma'a al-fuqaha, wamefanya ijma'i wanafiqihi, ala anna sujuda li ghairi sanamin, kwamba kulisujudia lisilokuwa sanamu, wa nahwihi, na mfano wake, ka ahadil jababira, kama mmoja kati ya majabari ya viongozi, awil muluki, ama wafalme, au ayi makhluqin akhari, ama kiumbe chochote chingine, huwa minal muharramati, hayo ni katika mambo yaloharamishwa, wa kabiratin min kabairi dhunubi, na ni kubwa katika madhambi makubwa. Fa in arada sajidu bisujudi ibadati dhalika almakhluq, akitaka mwenye kusujudu kwa sijida yake kuifanya ni ibada ya kumwabudu yule kiumbe, kafara wa kharaja anil millati biijma'i ulamai, amekufuru na kutoka katika mila ya Uislamu kwa ijma'i ya wanavyoni. Wal ijma'u ihda masadir at-tashri' al-arba'a. Tayyib, nakhtim bihadhihi al-faida. Hebu tuihatimishe hii khutba kwa maneno haya min kalami Sheikh Walid Rashid As-Saidani rahimahullahu fi kitabihi al-Ijma'i al-Aqdi. Asemaje? Asema hivi, na zote ni ijma'i, sikilizeni sana, talabatu ilm tele, wasomi tele. Ajma'u, wanavyoni wamefanya ijma'i ala anna sujuda ibadatun, kwamba sijda ni ibada. Fala yajuzu sarfuhu lighairi llahi ta'ala, haifai kuipeleka ibada hii kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Ijma'i ya kwanza. Wa ajma'u, wamefanya ijma'i wanavyoni ala anna sujuda ta'abbudan lighairi llahi ta'ala, kwamba kusujudu Kwa ajili ya ibada ukafanya ni taabudan kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka, mina shirki al-akbar, ni katika shirki kubwa sana. Ijma ya pili. Wattafaqa almuslimuna, wattifaqu almuslimun huwa alijma. Wattafaqa almuslimuna, wameafikiana Waislamu. Almaqsudu bilmuslimina huna alulamau almujtahidun ala annahu yakuwa la yusjadu liqabri nabii sallallahu alaihi wasallam, halisujudiwi kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fama baluka biqabri ghairihi, waonaje wewe kwa kaburi lingine? Ikiwa kaburi la Mtume halisujudiwi, je kaburi la mwingine? Wattafaqu, wakafikiana ijma ya nne, ala anna qabra nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam la yustaslamu, halisalimiwi, wala yuqabbalu, wala halibusiwi, wala yurkau indahu, wala haparukuiwi mbele yake albata kabisa. Ijma ya tano. Wattafaqa al-a'immatu, wameafikiana aimma sita, ala anna an-nahya, kwamba katazo amma yafaluhu ba'dhu an-nasi al-atba', yanayofanywa na baadhi ya watu wafuasi. Siku hizi wafuasi ni wengi, kila mtu ana wafuasi wake. Dini yataka kufuatwa, haitaki ufuasi. Ufuasi ni ushabiki, si dini. Tayib, wameafikiana aimma ala anna an-nahya amma yafaluhu ba'dhu an-nas, katazo linalofanywa na baadhi ya watu al-atba, wafuasi, na matatizo yote yako kwenye wafuasi, kwa sababu wafuasi kwenye muono wangu na uchunguzi wangu, wengi wao hawana mabadi, mashabiki tu, hawana mabadi. Huu ndio kweli. Sasa wameafikiana wanavyoni baadhi ya watu wafuasi, inda kubaraihim, mbele ya wakubwa zao, minal inhinai baina yadai, kwenda kuwainamia mbele yao, au wad'i rasi ala al-ardhi qudamahu, ama kukiweka kichwa juu ya ardhi mbele yao. Kuna watu sujudu kwenye ntanga, bora tu mwenye ama mkuu amesimama akapiga sijda hapo. Au takbili al-ardhi baina yadayhi, ama kubusu ardhi tu mbele yake. Fahadha muharramun tahriman qat'iyan, hili limeharamishwa kuharamishwa kwa kukata. Wa wasilatun min wasaili shirk, ni barabara katika barabara za shirki. Wa ulamau al-usul yaqulun inna ash-shari'a idha harrama shay'an, idha harrama ash-shari'u shay'an sadda turuq al-muwasila ilayhi, aloweka sharia akiharamisha jambo huziziba barabara zote na kuziharamisha barabara za kukufikisha kwenye jambo. Bal huwa shirku biaini, bali hili ni shirki lenyewe. Inqasadu bihi taqarruba, wakikusudia kujikurubisha, wataabuda, na kumwabudu, lihadha sheikhi, kwa shekhe hili, awil amiri, ama amiri. Nimekuachia kazi wewe, sitaki niende nno. Peleka kwenye makaburi, peleka kwenye watu wanaoabudu watu, peleka haya mambo yote, lakini licha kupiga sida kwenye ardhi. Hivi tu kakataza Mtume ili hilo lisikupelekee kwenye hilo. Ndiyo dini yetu. Wal aslu fi dini al-ittiba, muabudu Mungu usiabudu watu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu.
Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Aqimis salah.